Watu 9 wamefariki dunia na wengine 6 wameokolewa wakiwa hai baada ya boti iliyobeba takriban watu 30 kuzama baharini kisiwani Pemba, wakati watu hao wakitokea Chake Chake kwenda kisiwa Panza kwa ajili ya shughuli za mazishi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Zahor Matar Masudi, amesema watu 9 wamefariki dunia na wengine wanaendelea kuokolewa, ambapo amewataka wananchi kuendelea kutoa mashirikiano ili kufanikisha zoezi hilo.
Ya kutokea kwa tukio la kuzama kwa boti ambayo ni wananchi walikuwa wanakwenda msibani katika wanatokea Chake Chake wanakwenda Kisiwa Panza kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo moja ya vyombo vile ambavyo vilitumika kuwavusha kimepata hitilafu na kimezama, na mpaka sasa kwa maiti 9 zimeokolewa ambazo ziko katika hospitali ya mkoani kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kidaktari ili baadaye taratibu za kukabidhi familia zao kwa ajili ya mazishi zitaendelea. Kwa hivyo wenzetu wa vyombo wa uokozi kwa maana ya KMKM na wananchi wamekuwa wakiendelea na zoezi hili mpaka muda huu, lakini kutokana na hali ya maji, mazingira haya na kiza, kwa hivyo zoezi tumelighairisha. Asubuhi mapema sana tutaendelea na zoezi kuangalia kama kuna maiti nyingine au watu wengine ambao wamenusurika, basi kuweza kuwaokoa. Tunachowaomba wananchi ni ushirikiano kama ambavyo wameonyesha katika muda wote huu wa zoezi hili na mpaka sasa, na waendelee kuwa na subira. Serikali itatoa taarifa ya nini ambacho kinaendelea katika jambo hili, na kwa sababu ni msiba wetu pamoja, lakini tuendelee kushirikiana. Hatujapata taarifa hasa ya chanzo kwa sababu hali ya hewa bado ni nzuri, ingawa tunaambiwa kwa taarifa za awali huenda ikawa ni kuongeza idadi kubwa ya abiria katika chombo hiki ambacho kwa sababu hatuna hakika hasa walikuwa wangapi, lakini taarifa za awali tunaambiwa ni watu wanaozidi 30. Kwa hivyo baadaye tutapata taarifa zaidi kutoka kwa mamlaka husika nini hasa kilisababisha ajali hii. Asante.
Awali, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba, Richard Machovu, amesema watu hao walikuwa wakielekea kisiwa Panza kwa ajili ya mazishi, ambapo boti ya kwanza ilibeba mwili wa marehemu na ilivuka salama, lakini boti nyingine ambayo ilibeba ndugu, jamaa na marafiki waliokuwa wakielekea katika mazishi hayo ilipata hitilafu na kupelekea kuzama baharini.
Kwa jina naitwa Richard Mchomvu, ni kamishna msaidizi wa polisi, kwa kifupi wanaita ACP, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba. Ni kwamba ni kweli kwamba kuna watu walikuwa wananchi wana ndugu yao walifariki kule Chake Chake, lakini kwao ni kule Kisiwa Panza. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuzika kule. Walipofika kwenye mwalo, tuseme bandari ya Chokocho, hizi bandari ndogo ndogo hizi ya Chokocho, pale wana magari yakasimama, wakawa wanapanda maboti kuvuka. Boti la kwanza likavuka likiwa na mwili wa marehemu, likavuka salama. Boti la pili likavuka salama. Boti la tatu ambalo lina watu wanaokisia kuwa zaidi ya 30 likapata shida katikati ya bahari, likazama, watu wote wakazama ndani ya maji. Kwa hiyo mpaka sasa wameokolewa watu walioko hai 6, wote wanaume, lakini zimeokolewa maiti 9, zote za wanaume, watu wazima.
Zoezi la uokozi linaendelea tena asubuhi ya leo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com.
Safiria Mosal Trading Enterprises.